Ndoa kudumu kwa muda mrefu husababishwa na mambo haya matano. Ni muhimu sana kujua kwamba ndoa nyingi ambazo unaziona zimedumu kwa muda mrefu zimesababishwa na mambo haya matano ambayo nitaweza kuyataja. Jambo la kwanza kabisa ni kuheshimiana kwa kila mmoja. Hii ni mojawapo ya jambo ambalo limepelekea ndoa ambazo zimeweza kudumu zimeweza kusimamia hili jambo la kuheshimiana, yaani mwanamke kumheshimu mwanaume na mwanaume kumheshimu mwanamke. Hii ni mojawapo ya jambo ambalo limefanya ndoa nyingi kuweza kudumu kwa muda mrefu. Na pia jambo lingine ambalo limepelekea ndoa nyingi kudumu kwa muda mrefu ni kupuuzia baadhi ya makosa ambayo hayana msingi. Hii pia ni mojawapo ya jambo ambalo limepelekea ndoa nyingi kuweza kudumu kwa muda mrefu. Na pia jambo lingine ambalo limepelekea ndoa kudumu kwa muda mrefu au baadhi ya ndoa kudumu kwa muda mrefu ni kujishusha pale mwenza anapokuwa amekasirika. Haijalishi mwanamke, haijalishi mwanaume. Pale mwenza anapokuwa amekasirika, mmojawapo anapojishusha, hii imepelekea ndoa nyingi kuweza kudumu kwa muda mrefu. Kwa hiyo ni mojawapo ya jambo ambalo unatakiwa kufahamu. Na pia jambo lingine ni kuchepuka kwa usiri zaidi. Hii pia ni mojawapo ambayo imepelekea ndoa nyingi kuweza kudumu kwa muda mrefu. Yaani mwanaume kama anachepuka, anachepuka kwa asili sana, hata kama mwanamke pia akichemka, na yeye anachepuka kwa asili sana. Na pia jambo lingine ambalo limepelekea ndoa nyingi kudumu kwa muda mrefu ni kudharau baadhi ya makosa na kukubali makosa pale anapokuwa amefanya makosa. Hii pia ni mojawapo ya sababu au ni mojawapo ya jambo ambalo limepelekea ndoa nyingi kuweza kudumu kwa muda mrefu. Kama unahitaji ushauri au video za kufanya faragha, hakikisha unanicheki WhatsApp kwa namba 0713728736, na kama upo nje ya Tanzania anza na jumlisha 255 713 7287 36. Naitwa Isaac Kanyankole, asante na karibu.